Chama changu kwa kuweza kuweka mazingira mazuri ya uchukuaji na urejeshaji fomu, kwa sababu watendaji kwa kweli wapo muda wote ofisini kwa wakati mwafaka. Hilo la kwanza. Lakini pili, nimetimiza jukumu langu mimi la hatua ya awali kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kama kada wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo nimetimiza majukumu yote mawili ya awali, kuchukua fomu lakini pia kurejesha fomu. Kwa hiyo hayo yamekamilika, na kimsingi kwa hatua hii ndio majukumu yangu hayo ambayo yalikuwepo. Sasa mengine tunasubiri vikao vya maamuzi ambavyo vitakaa kufanya mchakato na hatimaye kutekeleza yale ambao wao viongozi wataona kwamba yanafaa. Kwa hiyo hiyo ndio jukumu la leo ambalo nimelitimiza kwa mjibu wa katiba na kanuni zetu za Chama cha Mapinduzi. Na labda niseme tu kwamba kwa ufupi kabisa ni kwamba mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi naamini kwamba liko jukumu la baadaye. Liko jukumu la baadaye baada ya kuwa nimetimiza hili jukumu, vikao vikishamaliza kazi yake, basi na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba mbunge atakayekuwa ameteuliwa na chama chetu anashinda kwa kura za kutosha. Lakini pili, madiwani kata zote sita katika jimbo letu la Kibamba, jukumu hilo bado ninalo kubwa sana. Lakini pia bado na jukumu la kuhakikisha kwamba kura za mgombea urais Mheshimiwa Rais zinapatikana za kutosha katika jimbo hili la Kibamba ambalo mimi nipo kama kada na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo jukumu linaendelea la kuhakikisha ustawi wa chama changu, ustawi wa wagombea wetu watakaopatikana katika ngazi zote, udiwani na ubunge na kura za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo jukumu linaendelea la kama kada wa Chama cha Mapinduzi.